Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, mimi nauliza kwamba tunaambiwa unapokuwa safari unaruhusiwa kula. Sasa mimi nimesafiri na mke wangu, tumeondoka hapa na ndege kwenda Mwanza. Kwa bahati tukafikia pale, tumefika mchana. Kama unavyojua safari ya ndege haichukui muda. Sasa tukafikia hoteli, tumelala. Je, tunaruhusiwa kufanya tendo la ndoa ikiwa mimi na mke wangu hatujafunga? Ndio swali langu hilo.
Kwamba safari iliyokuwa imetufanya tufunguze ni zile safari za mashaka, safari ambazo ngumu, safari ambazo unaona kwamba utapata tabu ndani yake, dhiki. Kwa hiyo ukiwa safari yote hata kama ni masaa mawili au saa moja, lakini ndani yake kuna mashaka, ima hiyo sehemu mnaoenda mtawatia watu ihraji kwa kuwa mmefunga au nini, kitu chote ni mashaka, basi mtaruhusiwa kufungua, mtaruhusiwa kufungua. Lakini ikiwa mashaka hakuna, ni mujarradi tu wa safari ukategemeza ufungue, utakuwa umepoteza fadhila nyingi sana ambazo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia wenye daraja ya juu zaidi wale ambao wana mashaka kwenye safari lakini wakafunga, au wana daraja ya juu zaidi, wa antasumu khairul lakum, ikiwa mtafunga ni kheri kwenu nyinyi, ni kheri. Jambo la kheri maana yake ni jambo ambalo lenye faida mutlaka. Kwa hiyo kufunga na huku kuna mashaka ni kheri. Sasa sikwambii kwamba safari haina mashaka alafu wewe haufungi kwa mujarradi tu kwamba umesafiri. Lakini tukirudi katika sheria sasa, hiyo ilikuwa kama ni nasiha, kwa sababu unaambiwa kadri utakavyolipa saumu ya Ramadhani, mpaka maulama wakatoa kwamba ufunge siku 1000 kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hauwezi ukailipa ile siku moja tu ya Ramadhani thawabu zake na fadhila zake. Sababu bora bora nyingine nini? Kufunga. Tuje kisheria kwamba safari ni safari. Ikitokea safari iliyokusudiwa na sheria umesafiri, basi kwako wewe zile mubahati zote zinazotakiwa kwako wewe ni ruksa. Kwa mfano umesafiri na mkeo mchana Ramadhani, mkataka kupumzika, kustarehe, kisheria ni ruksa, kwa sababu ninyi ni wasafiri na mmetoka katika hukumu ya nini? Ya saumu. Kila akiwa aliyokuwa ametoka katika hukumu za saumu, mengine yote anasuluhi. Ama ungekuwa katika saumu hayasuluhi. Masala yanakuja, tumesafiri pamoja, mimi uchamungu wangu wa kuyumba yumba, mke wangu uchamungu wake uko juu, kasema anafunga. Hapa inakuwaje? Na tunaambiwa kwamba mara nyingi mke akitaka kufunga amtazame nani? Mume. Jawabu ni kwamba kwa hali kama hii itabidi mume tu awe na subra, hana nafasi kutawalia sehemu ya fardhi iliyoambiwa kwamba mke anakuwa na ruhusa au amri kutoka kwa mume ya funga ikiwa saumu ya sunna, ama saumu ya fardhi hakuna cha madam yeye azma yake waraa yake iko juu ya kufunga, wewe bwana utabakia peke yako mpaka usubiri jioni. Na mambo mengine inakuwa kama ni tashwishi nafsi, kwa sababu muda wenyewe ni masaa machache. Hiyo jioni unaweza ukafanya mipango yako. Uhilla lakum lailata siyam arrafath, usiku imeruhusiwa majambo tena thawabu zaidi kwa mwezi wa Ramadhani. Kuwafikia Mwenyezi Mungu kupata vitu kama hivyo, rafath, kufanya jimai ni aula zaidi, kwa sababu kila kitu ndani yake ya Ramadhani kina fadhila zaidi na zaidi. Ukifanya sunna moja inaandikwa faradhi, ukifanya faradhi moja inaandikwa faradhi, ukifanya faradhi moja inakuwa faradhi 70. Allahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo ruhusa ipo, unaweza ukafanya. Maulama wamenas katika vitabu vya kifiqhi kwamba mtu aliyosafiri ruhusa vitu vyake vyote avifanye, lakini angalia, wa antasumu khairul lakum. Wallahu ta'ala a'lam.